Onyesho lililopita katika Mvuke.
Ah, sasa mimi kule naanzaje kurudi? Mwenyewe hapa ndo shafika.
Na wewe hiyo saa 1 uko huko vijiweni na wale wanawake zako barabarani.
Hapa customer wanakuja, utaona huyu anakuja hivyo, usimame hapa, pana kazi bro.
Mwenyewe.
Hakuna lolote ambalo laendelea. Achana mambo ya watu bana.
We sasa ilikuwa hapa hivi kazi iko vipi vipi? Unajua hapa hivi naona kama ambaye vitu havieleweki eleweki. Alafu si kulikuwa kuna mama ameka oda yake.
Alikuwa anasema ataka kabeji ya 30, nishamkatia bado tu kumpimia.
Sasa hapa naona kabeji na hakuna oda sukuma.
Ah, sukuma bado sijapata oda. Alafu naona ibaki kidogo kama ya 20 tu. Alafu mume wangu naona mapassion na apples na hizi carrots.
Eh. Eh.
Watu wanaulizia sana. So unajua mtaa wetu waishi wa Somali. Wa Somali madingi kweli.
Crips.
Oh, clips moja. Sawa. Ashika. Unasikia? Si kuongea kuwa oh tunataka mapassion sijui na nini alafu ashindwe na bei.
So unajua wanatumia kutengeneza juice nini.
Sawa,
Zitaenda, I'm sure zitaenda.
sasa wewe fanya hivi. Kesho mimi nataka urauke Kongo wewe ndo kachukue.
Okay, sawa, haina shida. Hello. Niambie. Poa poa, angalia, fanya hivi. Tuongea baadaye, niko na mume wangu hapa kibandani, sawa? Sasa na usinipigie, nitakupigia mimi mwenyewe, sawa?
Sawa.
Hivi ulikuwa huwezi kupokea simu yako mpaka uende ukapokea huko?
Mume wangu alikuwa na rafiki yangu amenipigia. Sasa je, mambo ya wanawake tena?
Ati mambo ya wanawake. Hivi rafiki zako huwezi kupokea simu ukiwa hapa?
Jamani mume wangu. Mambo ya kike niongelee hapa. Wateja wakija hapo wasikie mambo tunayoongea.
Hivi kulikuwa kuna mteja hapa?
Hakukuwa, lakini obvious wangekuja. Mume wangu. Yataka tayari kuwa kesi.
Ni kesi tayari, si kwamba inataka kuwa, ni kesi tayari.
Nimekwambia nilikuwa naongea na rafiki yangu. Kama kuna shida.
Mpigie.
Hivi uniamini mume wangu jamani?
Sasa mbona uende ukapokea kando? Wewe tutakuja kutana.
Mume wangu bana, acha kuwa na hizo, ni wivu huo. Acha hizo mambo ya wivu wivu bana.
Oh, na sasa vipi mambo ya lunch sasa?
Sasa sijapika. Niambie utakula nini?
Hata unajua utakula nini? Kwani wewe ulikuwa huwezi jua kama sasa kula nini wewe?
Mume wangu mimi nakujua wewe ni chagua chagua chakula. Mpaka nikuulize utakula nini ndio nikapike. Naweza kupikia sukuma kumbe hutaki sukuma.
Aya, nenda kapike wali, ni macha mchele huko nyumbani.
Ah, wali na nini?
Pitia na bucha hapo uchukue nyama. Nini?
Pesa ya nyama?
Asi unaona. Yaani hata pia nazo wakosa pia. Mbona lakini uko hivyo?
Haya sawa yaishe.
Wewe ni mtu uko na pesa lakini unapenda kujifanya huna pesa kabisa.
Sawa yaishe, acha mimi niende zangu.
Kaka, vipi mbona mbio?
Kaka vipi? Bana wewe, kwani hujapata habari nini?
Nini tena? Hizi za Bwana Uhuru.
Haswa hizo hizo.
Hizi za Bwana Uhuru mbona hapa ziko tele?
Haswa.
Mimi niliposikia hizo habari, mbio tayari kufika tu. Kuta mfuniko tayari shiti. Nikifanya hivi sura.
Ah.
Ah, ankuwa mweusi.
Kwani imekuwaje lakini?
Sasa hapo mimi tasipaelewi.
Ah, ama ni yale yale tuliokuwa tukiongea wakati ule.
Nakwambia kakangu, umempa ushauri lakini ushauri na kule mahala alikokwenda ndo kubovu. Hakuyapata na wala hakuyafata.
Sasa shida ni huyu mzee alikosea masharti.
Si ndo hapo?
Hakufuata masharti. Sasa tutafanyaje na?
Maana mimi nakwambia masharti yale hata ya corona ya juzi yana afueni. Wewe huelewi wewe.
Sasa tushampoteza huyu mzee.
Kwenda ndo ashaenda hivi.
Kitu cha kufanya yule mtoto kumuonea huruma na tumfuge sasa.
Ndo tu wazazi wake wa pili sasa kufikia sasa.
Manake yule alikuwa rafiki yangu mkubwa sana. Hata yule mtoto namuonea huruma sana.
Wewe wasema alikuwa rafiki yako. Mimi ilikuwa ni hapo kwa hapo, hapo kwa hapo, hapo kwa hapo. Lakini bwana sikucheleweshe maana waona huu mzigo huu.
Umbeba nini huko? Mali ya chupa.
Sasa mbona unapenda kugusa hivi wewe? Hivi.
Ama watakuondoka kwa Buzi Kongo naye.
Kuna cha kwenda kwa Buzi Kongo, mzigo wa shemegi yako, shemegi yako bana najua siku hizi bana. Akisema lete mimi napeleka.
Wapeleke.
Akisema lakini sikucheleweshe bana. Kile ambacho kipo, wewe swawania huko.
Na mimi nawania huko.
Wacha mimi nami niingie hapa nyumbani mbwage huu mzigo. Nikimaliza tu tayari hufiki tuko pamoja.
Ah, sawa.
Sawa bana.
Hapo hapo wakati.
Baadaye bana.
Oe, vipi mwanangu?
Fresh bro.
Poli, uko za wapi?
Mimi niko machimbo wangu mwanangu, kwani vipi una shughuli gani?
Cheki hizi habari umezipata ama?
Habari gani hizo, mbona nichanganya bro?
Angalia huyu, yani wewe upo tu wewe. Wewe hujui baba mkwe wako amededi?
Wasemaje wewe?
Baba mkwe wako huyu, baba mkwe wako amededi mwanangu.
Kwani shida ni nini? Mbona wanikoroga wewe? Amefanyika nini wa mzee?
Hata sielewi, mimi mwenyewe sielewi. Sasa cha muhimu ni wewe ufike mwanangu.
Basi haina noma manyika, mavipi fanyeni mitikasi, mimi kuja huko ngumu naye. Mimi niko busy mahali kidogo.
Basi fuli utachekiana baadaye. Fresh.
Niambie bwana ustadhi, cheza bwana.
Haonekani, haonekani.
Sijua hali ya maisha bana ndugu yangu.
Hata
Tafuta bana, sijua shemegi yako bana shakuwa mzito sasa, jana lazima nimwekee kidogo vijihela bana.
No.
Ngoma kwako.
Maana najua ndugu yangu. Siku ile nilipotoka kule kwako. Nikwambia kuna hicho nataka nikueleze. Isho yenyewe iko fresh.
Si ndio maana nikaroka kuja mapema hapa.
Nataka chukua mke wa pili ndugu yako.
Mke wa pili tena?
Mke wa pili.
Haya maisha ulionayo haya.
Maisha kitu gani haya? Kila mmoja ana riziki yake naye.
Swada hata bana. Cha mtume kipo.
Kawaida bana, kipo hicho hakikosekani.
Nipe nipe. Alafu umekuwa siku hizi umekuwa shabiki. Sio shemegi yako ni mzito mzito kule.
Anaelewa hilo.
Sasa mimi shemegi yako nitamwacha nyumbani, simruhusu kutembea.
Ndugu yangu usiniangushe bana. Mimi chukue shemegi vifaranga vote ulivyo navyo vije kule.
Yule kutembea simruhusu. Lakini nitakuja na timu ya watoto wote hapa.
Wata njoo na gunia.
Gunia itakuwa israfu.
Itakuwa israfu. Chakula kiko kingi bana, njooni. Mabesti zako wale nini majirani waje kule.
Hapa mimi naona nala tu, napewa bure round hii. Cheza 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 stadi.
Mimi cheza ni wewe. Ni wewe hapo sogea Gango taki ni ile kabisa, yani utaki yani bania ile yani.
hapa. Hakuna cha mama kefu hapa.
Baki Hamisi. Ndio safari shaiva hivi.
Tayari. Si hata jana tuliongea haya maneno wewe.
Si ndio kakueleza leo nitakuwa naenda kuona mtoto?
Hata kama, lakini wewe umezidi sasa.
Kwa hivyo
itabidi huyo mtoto tumchukue tuje tukae naye.
Baba we, mimi sijazoea kufua mavi ya mtoto. Aka kama utaandika msichana kazi afue. Mimi nitaenda vigodoroni na mitambano nitafua mavi ya mtoto. Na bado wewe si kidume. Si kidume. Utakoma raundi hii.
Niliwezwa.
Kidogo nilikuwa natoka kwa ile nyumba ya mzee kidogo hapo kucheck kama iko salama ngoja. Ngoja kidogo nitakupigia baadaye kidogo.
Vipi bro?
Poa poa, vipi bwana?
Safi safi, niambie.
Poa, nashukuru.
Utokea wapi?
Natokea kwa ule mzee wangu, zile nyumba wanasimamia kule sielewa.
Oh. Hapa mimi natokea pande za huku, naelekea nyumbani nikajitulize bana.
Fresh. Ni na kitu ndugu yangu nataka kuuliza.
Nini tena?
Unajua nimekuona nikikuzoea na kuona na shemeji. Alafu siku hizi shemeji
Ah, shemeji alikuwa ameniaga, alikuwa enda zake kwao kwenda angalia mtoto.
Oh, kwao.
Kwao.
Kwao kuzaliwa ama kwenyu?
Kwao, si mtoto yuko huko?
Ndugu yangu. Shemeji mimi nimemwona macho yangu mahali.
Wapi?
Nimemwona mahali pale. Kwa mshikaji mwingine. Pale juu kwa mshikaji mwingine. Twende mimi sasa hivi kuonyesha. Twende sasa hivi. Hebu. Ngoja kidogo nimwangalie. Unaona? Njoo uangalie. Unaona?
Ili kuendelea kutazama filamu zetu, tafadhali like, share, subscribe and comment.